Mpaka hapo nataka tunarudisha tena polepole ndio twende vizuri. The reason I went for Kui is because while I'm a brand ambassador for any company, that means I carry the name of the whole company. So if a client complains, they will start from the brand ambassador. Are we right mpaka hapo ama niko wrong? Nikiwa sahi brand ambassador wa condom zikipasuka pasuka ovyo ovyo, lazima mimi ndalaumiwa wa kwanza because I am the one that is the face of the company. Where are you leading us to this company na condoms zinapasuka pasuka? Right? So sikuenda kwa Kui kiujinga. Kwanza nilienda kwa bio yake. And what did I find kwa bio yake? Let us see. Nilikuja hapa Kui Kanini today, let me show you. You umeni block Apostle Dan Wema, uko kwa njia sawa?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
For one, sikujui, why would I come for you? Akasema because I was aware beside mtu hujifunga mwenyewe. I would want to know why didn't you find him the truth before. Nikamwambia, what do your bio says? Akasema I'm sure 100% you understand it. Mpaka hapo nataka tunarudisha tena polepole ndio twende vizuri. The reason I went for Kui is because while I'm a brand ambassador for any company, that means I carry the name of the whole company. So if a client complains, they will start from the brand ambassador. Are we right mpaka hapo ama niko wrong? Nikiwa sahi brand ambassador wa condom zikipasuka pasuka ovyo ovyo, lazima mimi ndalaumiwa wa kwanza because I am the one that is the face of the company. Where are you leading us to this company na condoms zinapasuka pasuka? Right? So sikuenda kwa Kui kiujinga. Kwanza nilienda kwa bio yake. And what did I find kwa bio yake? Let us see. Nilikuja hapa Kui Kanini today, let me show you. You umeni block Apostle Dan Wema, uko kwa njia sawa? Hapa. Wewe Don, sio wewe nataka, wewe ndio next, sio wewe sahi. Kui Kanini ndio hii. What does it say? It has a number kwa bio na ikasema to join parental group. Oh, Ngatha ya Nyandarua. This is what made me nikaenda huko because ameweka namba ya kujoin group na akaweka nini? Akaweka mpaka link. Ambieni Apostle Dan Wema namfikia na sio mbali. Whatever you're showing us on camera is not what is happening kwa ground. Haya, wewe utaona, wewe tetea mtu comment section. So Kanini nikaenda nikamuuliza huyu nani anaitwa. Now the reason I opened the live stream, mi napatianga both parties time ya kuongea, sitakangi kurush, naendaga polepole. Nikapigiwa na Dan Muchiri. Tell me why Dennis Muchiri would call me na sikumfikia. Akanipigia akaniambia, you know what, get Kanini out of your mouth, just deal with me alone. Nikamwambia please relax, mimi naenda polepole. Akanipigia nikamwambia polepole tu, tulienda kupigia. Sawa sawa.
Sasa the funny part, nikamwambia nitakuadd kwa group ya complainants. Hawa complainants saa hii wako kwa group watu 10. Wakani add. Nika add, nikaadiwa admin. Nika add Dennis Muchiri kwa group. Hakujoin. Hakujoin. Nikamtumia link na account zangu zote mbili. This is how it went. Let me show you. Let me show you. I made to him. You are on another call for 40 minutes. I waited for you for 40 minutes. Hii ni first post niliweka. Hawa ni watu wenye wanadai kwa group. Ngoja tutende pole pole. Mahali ilianzia. Hizi ni calls. Nilikuadd kwa group. Dennis, mimi ndiye nilikuinvite kwa group. Hizi ni calls zote nikakwambia join. Join, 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 join. Ukakataa. Mimi nilikuweka kwa group. Ungekuja hapo ujitetee kwa hiyo group. Sawa? Sawa. Now, before I bring the victims up here, I would wish to notify Dennis Muchiri that one, I am Peter Kioi, na mimi siogopi, sio vile unaambia hao members nitafanya, enda vile unataka, enda fanya vile unataka. Mimi nafanya saa hii vile nataka. Saa hii mimi nafanya vile nataka. Tunaelewana? Nafanya vile nataka. Wewe ufanye kenye unataka. Nasikia cyber crime kwa Kenya ni 10 years. Ambia Kasongo mnikujie na yeye tafadhali. Na msinikujie na constable, kujeni na OCPD. Kujeni mnikute Utawala. Hii ni uji. Hii ni uji. Nilikuwa na dry spell ya uji. Nilikuwa na dry spell ya uji. Sawa? Nilikuwa na dry spell ya uji, mtu asiniulize. So Ann from the group yenye mmeniadd, come up very fast. Ann mwenye umeniletea story, come up right now. Sasa nataka tusikie kutoka kwako na kwa wengine kama wewe. Ladies from Gulf, I have warned you severally that you have to watch very carefully before you join these chama groups. Niko sure wasichana wengi wa Gulf mmekoniwa through tutoe 10,000 kila month, tutoe 10,000 kila month, and then wewe ikifika siku yako umerukwa, umerukwa, hujalipwa, hujapewa pesa. Na hii parental group imeenda tu moja, ya pili kimewaramba, ya pili kimewaramba. Nawaambia ukweli. Fiona, panda hapa juu, hata kama ni 100, mtuambie ni nini happen, mniambie ni nini li happen. Share live kwani haraka. Kunywa maji please. Oh, maji kadogo tu. Mingi. Tulia Fiano. Fiona. Fungua kamera. Fungua kamera. Ana kwa wapi? An Panda. An Nyambura ndio huyu. Pia Dennis ulikuwa umeniambia come with the complainants. Come with complainants. Sasa mimi nimekuja na wao hapa live. Uliniambia nikuje na wao WhatsApp. I am sorry. Demu yako aliniambia, Kuia ameniambia ako busy sana, hawezi shinda akichat.
Nimpigie simu. Nikamwambia na mimi ni bubu, sina sauti. Sina sauti. Sina sauti mimi. Fungueni kamera. Sina sauti. Fungueni kamera. Wewe anataka kukojozwa. Anataka kukojozwa, enda kojoza wa Tanzania. Kino wewe. Toka hapo ka. Wewe wacha kelele ya background tafadhali Ann. Tulia mahali moja. Tulia mahali moja. Fiona, habari yako?
Poa sana.
Ni sauti ya kufungua kamera ndio usikie ama ni kamera ndio hauna?
Ni eti naogopanga hiyo facial expression.
Fungua facial expression ni kusema nini? Fungua kamera niwaone. Facial expression. Facial expression yangu ni aje? Those are my facial expressions. I don't have any other facial expression. Na comment section hawana facial expression because they are in the comment section. They cannot post a video or send a photo. Tunaelewana? Zangu ni niko na kazi within Nairobi. Wewe tafuta kazi kwanza SJ. Kaa vizuri, good. Wewe kwanza unatafuta watu kazi Nairobi kwanza na mimi sina. Na nilisema mnipe mkashindwa. So Ann, anza story. Ann, wachana na comment section. Ann, wachana.
Mambo Peter,
Nataka zishuke, si ndio? Poa sana. Ehe.
mambo.
Poa sana.
Niona mambo.
Poa.
Anasema nataka kazi pole. Ndio ni mwalimu.
Ili happen hivi Peter.
Kwanza tuambie wewe ni nani na unaenda.
Mi nika Okay, mimi ni Ann.
Mhm.
Na niko na complaint kwa Dennis, of which hata nikileta kwako ni venye nimemreach out several times.
Unaitwa Dennis. Dennis nani?
Mushiri.
Tuelezee kila kitu vile vile happen from mwanzo mpaka mwisho. Time ni yako. Uko na time mpaka next year December.
Sawa, asante. So nilipelekwa kwa hiyo group na dem fulani, sitamtaja jina, nikaonyeshana na Dennis. Nikaenda nikajoin hiyo group. After imeanza na registration alikuwa anaitisha 500. Nikaitisha, alafu nikamletea mademu wengine kama sita, tano sita hivi.
Mhm.
Tukajoin hiyo group. Kuna wawili walijiongea wakasema hawawezi toa juu wako huku Gulf, but wakilipo watatoa. Mi juu nilikuwa na hiyo nini, nikawatetea, alafu nikaambia Dennis wakikataa kutoa nitatoa. Dem mmoja akatoa zake, huu wa pili hakuwa ametoa. Ikafika ni kutoa uniform, alikuwa anadai 13 1350.
Mhm.
Vile mimi nilitoa mpaka za contribution 4550.
Mhm.
Nikaongea na Dennis nikamwambia acha nisimamie hiyo dem registration na hiyo ya uniform kwa hiyo pesa yangu ya contribution.
Mhm.
Akasema ni sawa. Vile nilikuwa nimetuma huyo dem mwenye alitoa zake alikuwa beshte ya huyu mwenye nasimamia.
Mhm.
Akanitext, akaniingia inbox akaniambia, "Ann, usitolee Bilha pesa, kuna venye mtasumbuana." Mi mwenyewe nika reach out Dennis, nikamwambia pesa zangu zirudishe kwa contribution, sitaki tusumbuane. Akasema haezi nirudishia hiyo ya registration, but hiyo ya uniform atanirudishia. Ikarudishwa. Hata ukiweza angalia hapo kwa list kuna penye nimeandikwa niko na balance ya 550. 550 Na ni hiyo yenye alikataa kunirudishia.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa hata akikataa
Uniform ni pesa. Wewe twende pole pole. Ngoja, kujoin ni pesa ngapi?
500 na hiyo 500 ili 1350.
Uniform ni pesa ngapi? Wewe unadai pesa ngapi?
13,300.
Hii 13,300 ulilipa nini?
Kuna hiyo yenye tulitolea huyo host number 1, host number 2, pesa ya registration na hiyo ya uniform, juu mimi hata sina uniform, sijui kama niko nayo ama sina. Na kuna hii group nyingine bado.
Uko wapi tukiongea? Uko wapi tukiongea?
Mi niko Gulf.
Hiyo uniform ulikuwa unavaa wapi?
Alikuwa amesema tunapea representative. Na mi hata kwa hiyo list hakuna representative.
Representative. Wewe ushawahi ona high school ama primary mzazi ananunulia mtoto uniform mwenye hajazaa? Wasichana wa Gulf niliwaambia. Wa Gulf niliwaambia. Haya, wewe umenunua uniform, umeregister. Umetoa uniform na uvai, unavaa hiyo ya Kadama, si ndio? Na uvai. Wewe na wewe Fiona ni kama mara ya kwanza kuingia TikTok. Hii si WhatsApp call. Can you mute? Your time will come. Kwani unafikiri hapo kwa WhatsApp call na boyfriend yako? Hapo kwa Kioi. Kazi yangu ni kuwakanyaga. Ah, ukanunua uniform na uvai.
Eh. Mi kwanza
Ulisoma kitu kwa biology. Ulisoma kitu kwa biology inaitwa osmosis.
Mi sikufanya bio.
Eh?
Sikufanya bio.
Kwa agriculture kuna kitu inaitwa grafting. Uliona?
Mm.
Eh?
Eh.
Wewe sasa ulifanyiwa grafting. Wewe ni mbegu ya avocado lakini saa hii unazaa maembe. Kwa sasa wewe ni maembe. Ulikuwa avocado originally. Lakini saa hii umeturn kuwa maembe because you have been grafted. How can you buy a uniform for yourself then someone else anaenda kuvaa? Unajua the nini the wacha nisikupeleke huko mbali because nimeona hata hukusoma because biology karibu kwa shule zote ni compulsory. Wewe sema si kuenda shule, wacha story mingi. Oh, sikufanya bio. Bio was not
Sikufanya bio. Shule yetu ilikuwa mlikuwa mnachagua, sikufanya bio.
Okay. Ulifanya Kiswahili?
Kiswahili ilikuwa compulsory.
Okay. Lafudhi ni nini? Tuendelee. Ehe, tuendelee na story. To focus. Tuendelee. Tuendelee jamani.
Okay, mi nilikuwa na group mbili. Sasa unaona nilikuwa nimeregister hiyo ya Finest na hii ya Champion. Ikafika before hata tufike kwa host number 2 kutoa hizo pesa za host number 2, mimi mwenyewe nilikuwa naingia Dennis inbox namuuliza Dennis, mimi nataka kujua ile siku yenye siku yangu ikifika nitapewa pesa ngapi, ndio nijue kama nitaongezea ama itakuwa sawa. Dennis hakuwa niambia, alikuwa na nyamaza. Nikatumia best yangu nikamwambia ebu uliza, yeye akaambiwa inategemea. Ai, nikakuwa confused, inategemea na nini? Haya, ile yenye naenda kuambia Dennis mimi sitaki group, kukatokea nini? Ni kama vita, amekula pesa za wenyewe. Nikaongeanga, do you know Dennis alitudrop kwa hiyo nini, kwa hiyo group akatutoa. Mimi nikamwambia Dennis, nataka pesa yangu, umenitoa kwa group, nataka pesa yangu. Dennis aliongea vibaya akanitusi.
Alisema nini? Sema hiyo maneno hapa ni koti.
In fact hata alikuwa anatuambia yeye ni ofisa, hakuna penye tutampeleka.
Ofisa wa wapi?
Sijui.
Dennis Muchiri aka mtoto wa nani?
Mtoto wa mama.
Kama una search account usisearch ingine. Dennis Muchiri mtoto wa mama. Amesimama hivi amejikunja kama vile Yego anatupaka mkuki. Mwambeni niko na meeting na yeye hapa. Dennis, fanya hivi.
Nataka watu wa share kwa Dennis Muchiri akuje hapa. Tuonane, tuambiane. Nimeona mtu hapa alali. Tuliachana kwa call after 4 hours of call na umeamka. Wewe nimekuona umeingia wewe. Nenda lala. Ni masaa ya uji. Mikaya, najua unajua Dennis Muchiri because ni rafiki yako na ni rafiki ya MC Chris. Mikaya, unatoroka kwa nini? Kwa nini unatoroka? Nikifikia marafiki zenu Mikaya anakimbia. Mikaya. Enda basi nilifanya nini? Soma salt na huko. Unakimbia kwa nini? Na mimi ndio nimekupandisha, nimekuona kwa viewers nikakupandisha. Mimi mnaona mimi sina akili. Rafiki zao wote wako hapo. Ehe. Mnaona marafiki zenu wanatoroka wakati wa ngori. Ehe, tuendelee.
Vile sasa alikataa kulipa hizo pesa, kunao mademu wenye nilikuwa nimeingiza kwa group. Unajua ilibidi niwarudishie pesa yao, na nikaambia Dennis, nikamtumania mpaka kwa mtu, but alikuwa anaongea tu vibaya, anasema hiyo pesa haiwezi rudisha, ati niitishe Bilha, na yeye na Bilha ndio waliingiana inbox mpaka amtolee pesa yake, of which hata yuko kwa hapo kwa list, hayuko.
Number one, I want to answer Kui by her own words. Kui ameniuliza, umeniingiza kwa hii story aje? Mbona usiulize Dennis Muchiri? That's a red flag. You are the secretary of that. Ama sio yeye secretary?
Ni yeye.
Ni wawili.
Si yeye secretary, yeye alikuwa admin but alikuwa bado anacheza kama secretary.
Nimekuambia na kujibu kulingana na maneno yake. TikTok huwezi vuta message after 3 minutes. Amenitumia voice note kwa TikTok. Akasema, whoever told me this must have told me that she is the secretary of that group. So you as a secretary, your obligation is to take note of everything, including the boss meeting. Kwanza, you are a personal secretary and a group secretary. I don't know why you are working like this. In business, when I was in Form 2, tulikuwa tunasoma kuhusu the works of a secretary. A personal secretary takes the minutes of the boss. They can even take calls of the boss. So you received my message because you are a secretary, a personal secretary of Dennis Muchiri, and you are a secretary of the group. Sawa. And all these people were working from very far. Walikuwa wana work wakiwa mbali. Wewe umenunua uniform na uvai. Unavaa ya Kadama lakini kuna mtu anakupresent amevaa uniform yako. Eh? Wewe nikuulize, ni laana ama ni kurogwa? Because it must be one. Unanunua uniform kuwa mbali na uvai. Ehe, tuendelee.
Sasa Koikanini anaingililia hapa. Yeye alikuwa wa kwanza kusema hiyo pesa iwezi rudishwa. Kioi nauliza iwezi rudishwa ni sawa venye anasema. Hiyo group haikuwa na certificate, haikuwa na account. Pesa yangu inakataa kurudishwa kwa nini? Host number 2 hakuwa amepewa, ni host number 1 peke yake. Of which hata hakufikiwa na pesa yote.
Mmenitumia mkaniambia hawa ndio walikula pesa ya host number 1.
Host number 1.
Mmeniambia hawa ndio walikula pesa ya host number 1. Tuelezee vile walikula hii pesa. Ehe. Mlikuwa watu wangapi kwa group?
33.
33 people each giving 4,000. How much? 4,000 what?
45 4550 ilikuwa ya transaction.
50 ya transaction. Haya.
Yeah, ndio alisema.
Guys, nataka mnipigie hesabu ya 4,500 people wakitoa wote 4,500. Hiyo mpaka uniform iko ndani?
Uniform iko kando.
Sawa, uniform na registration iko kando. So uniform Na registration iko kando. Registration ni 500. Uniform ni
1350.
1350. Haya, ya kutoa sasa ndio mu bless parent ni 4500. Sasa nataka upige hesabu guys ya 4500 plus 500 ya registration, that's 5000, plus 1300 ya uniform, that's 6300. 6300 times 33. Harakisheni hesabu. Huko shuleni mimi nilikuwa nauliza penye nimechora diagram. Shuleni mimi nilikuwa nauliza
148,500. 148,500.
148,500. Na mmefanya moja hamjaenda ingine. Ni 207,900. Naambiwa hivyo. 207,900. Hiyo ni mmefanya moja. Na mlikuwa mmepanga ngapi? Kwa watu 33. Sasa nataka upige hesabu guys, twende pole pole. Piga hesabu ya 207,900 times 33. 209, 207, twende tu kwa hiyo 27. 207 hata twende tu 200,000. That is 6 point something million. 6.8 million. Okay? 6.8 million for 33 people. Alafu mnaniambia Kenya kutoka block ni ngumu. Oh, Kenya kutoka block ni ngumu. I am working so hard in Gulf, nasugua ukuta. Naosha nyoka. Nachoka alafu nanyongesha boyfriend. 6.8 million. Eh? Na mnaosha nyoka. Mnavaa kama abunuasi huko Gulf. Hata mtu akikukatia huko Gulf anashindwa ataanza wapi. Juu ukitokea hivi kwa kamera unakaa mganga kama sasa huyu hapo hapa juu anakaa kama mfungwa wa Kamiti. Huyu mwenye ako hapa Gulf, huyu mwenye ako juu sahi amenunua uniform, angalia uniform amevaa. Mniambie kama huyu sio mfungo wa Kamiti. Mniambie tofauti ya huyu na mfungo wa Kamiti ni nini? Sasa wewe utaanza kukatiaje dem kama huyu, ukimwambia ah babe nataka piko nini? Sasa huyu akikutumia picha akiwa hivyo mganga mfungwa na ametuma pesa, eh? Na ametuma pesa already, ashatuma pesa. Hata afadhali mtu wa Europe, mtu wa UK, mtu wa Qatar wanakuanga na freedom ya kuvaa. Huyu ako rumande by the way, si rumande, umefungwa. Ndio maanake umefungwa mawazo wewe Fiona. Msichana ni mrembo, uniform ananunua ivaliwe na mtu mwingine Kenya. Na before niendelee, nimesema mimi mchango kwa platform yangu, hata kama unazimia au amuki kabisa, uko na epilepsy ama nini, mimi nitakulipisha day one hivi. Nimekuja kujua kitu hapa yenye mnafanya hapa TikTok. Nimekuja kujua na kitu imenifanya nijue ni mtu mwenye nimechangia hapa, kumbe mwenye alimtuma hapa waligawana pesa. Kumanyoko utakuwa unasema tu nataka mchango, including the lady wa huko, huyo mwenye alikwama huko Cuba, sijui Cuba ama what, sijui wapi huko, sijui Caribbean. Nilimwambia na kuchanga, ndalipisha very fast, sitaki ujinga mimi. Juu mnagawana do after mmetoka kwa platform yangu. Kumanyoko, hamtarudi kunitumia hivyo. Na hakuna complaint nitaipo, nimeiweka public. Manyoko nyinyi. Hamtanifanyia hivyo tena. Ewe, atienda kwa Kioi after mchango tu hivi kak M-Pesa, na niko na zote. Niko na transactions zote zenye mlifanya. And I got from your friend mwenye ulikosa kupatia do after nimekuchangishia hapa 68,000. Ndio ulienda ukampatia 20, ukabaki na 48. Wewe pumbavu sana. From today ni hivyo ipo. Ukiona tu mchango kwa platform ujue Kioi ashalipwa.
Tunaelewana? Ukiona tu mchango ujue nishalipa. Juu siwezi enda kopa unilipe kwanza. Kumanyoko. Afadhali nikae na watu wa chai peke yake. Tukae tu peke yetu hapa. Tunaelewana? Tunaelewana? Afadhali tukae na watu wa chai peke yake kuliko tukae na watu wanaharibia legit people. Sawa? Tunakaa na watu wanaharibia legit people ambao wako legit hapa kwa TikTok. For real. Haina haja nikuwe na risk kila siku unatukanwa na ambua mimi Peter Kioi na kulanga na watu wa mchango na hata siwapigiangi simu. Wacha nikuwe mjinga hivyo. Mniwekee chai na huko mseme Peter Kioi anakula pesa ya mchango sawa, lakini nikuwe nimekula. Hakuna kitu mzuri kama ukichambwa na umeshakula. Lakini ukichambwa kama hujakula inakuumanga sana. Mimi hakuna kitu inaniumanga kama rafiki yangu mwenye aliniibianga do Mombasa, nikatukanwa juu ya Nelson na nikakubali, nikasema I made a mistake because I was covering you. This time round, no covering you. No covering nobody. Na wakanyaga, na ninasemanga kwa public platforms, mi kazi yangu ni nitawakanyaga hii TikTok hii. Na nimerudi kitambo, koti yangu iko ready, imepigwa pasi na ni mpya. Purple forever. Kuwakanyaga nayo siwaachi hata mlie. Ehe. Fiona unadai ngapi? 500. Fungua microphone tuambie wewe mfungwa.
Peter, mambo.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Sasa mi mtu alinifanya ni join hiyo chama ni boy bado Mkikuyu tu kama yeye.
Wachana na Wakikuyu, ongelelea Mkenya.
Akaniambia kuna
Wachana na sema ni boy Mkenya. Sema ni boy. Rekebisha statement.
Sasa huyo
Sema rekebisha, sema ni boy Mkenya, not Mkikuyu. Wakikuyu wote si wezi. Anza statement.
alikuwa boy rafiki yake bado.
Anza statement.
Then akaniambia kuna chama iko mahali haijaanza bado but inaanza. Akaniambia contribution ya registration itakuwa 500 but the other information nitapata kwa Dennis Mchiri. Then after before nitume hiyo 500 nikamuuliza iko wapi account ya kutuma juu maybe chama zinakuanga na account ama till number ama paybill. Akaniambia we tuma kwa hiyo namba mta communicate.
Ukatuma tu.
Si nikatumia huyo Dennis akaniadd kwa group. Kuniadd kwa group akasema tutakuwa na first meeting town hapo RNG Plaza. So tukaenda meeting hiyo first day, tukaenda meeting wakapitisha hizo rules.
Wewe nikuulize, ulienda meeting physically? Ulienda meeting? Ulienda meeting? Nataka kujua vile ulienda meeting ukiwa Gulf. I just want to know how you went to the meeting ukiwa Gulf.
Nilikuwa first day ya meeting.
Sasa first day, thank you so much Mama Gift. Nakuuliza ilikuwa lini?
Hello.
Ilikuwa lini?
Hiyo meeting ilikuwa around juu first host tulimpelekanga, ilikuwa mwezi wa nane, mwezi wa nane hapo ikikaribia kuisha. Juu first host alipelekangwa September, Oktoba tu kupeleka mtu juu ya issues zenye zilirise. So tukaenda hiyo meeting wakapitisha rules.
Ilikuwa lini? My question is ilikuwa lini?
Tukauliza Dennis kama chama
I want to ask you, what wewe na wewe. Ilikuwa lini? Na uongee haraka haraka, hatuna time. Guys, you are not tapping.
First host ilikuwa 31st mwezi wa 8 2024.
ilikuwa August.
Ulienda Gulf lini wewe?
Ilikuwa August First host akapelekwa hiyo September.
Ulienda Gulf lini?
Peter yuko Gulf,
Eti
Ako wapi huyu?
si uko Gulf, niko Kenya, ni eti ni kuamka, nilikuwa nimeamka.
ako Kenya.
Na hiyo ndio pijama ya Kenya? Wewe
Nikutulia, nilikuwa nimetulia, wewe acha.
nakuuliza, ngoja. Ni uniform ya Kariobangi South ama ni Gulf?
So Peter,
Ah, ah, hey. Hebu ngoja ndio nikuone vizuri.
nikutulia, nimetoka job, nimetulia hapa.
Ngoja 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 kidogo. Uko Kenya? Ongea ongea basi. Ongea sasa. Kuanzia leo nimekuapisha kama the chair lady of pajamas. You are taking sleep so seriously that you are buying that uniform.
Peter, Peter mambo.
Haya basi, wacha huyu amalize atuambie Fiona ehe.
So kwa hiyo meeting tukamuuliza story ya certificate ya chama, akasema atatupatia hiyo certificate ya chama after kila mtu amemaliza hiyo pesa ya registration na tumejua tuko wangapi.
Fiona. Sasa kama network inapotea hivyo ukiwa Kenya na ukiwa Ukraine ama ukiwa Lebanon. Faith, na hizo kelele zako hataki kusikia. Can you zima that thing? Fiona, si tuambie what happened eh? Network inapotea hivyo ukiwa Kenya. Ukraine ama. Okay. Sasa wewe mute kwanza.
So tukarudi tukatoa contribution za first host na tukatoa pesa ya uniform. Then alikuwa anatuharakisha the same time tutoe pesa ya uniform, the same time tutoe pesa ya contribution ya first host. Then sasa kuna hiyo kitu yenye alikuwa amesema aje, alikuwa ametuambia huyo tukua meeting huyo first host eti ametu request sisi kama watu wa chama tumpatie chama kuwe first host ndo ashikanishe na ingine. Sasa sisi tukampatia kwenda tuka contribute hiyo 4550 na tuka contribute 1350 ya uniform.
Hii uniform umevaa ndio yenyewe ama kuna ingine?
Ah, yuko tu hapa, mi sijaivaa.
Hebu tuoneshe uniform. Hapa tunafanya practically. Vaa uniform tukuone. Vaa uniform tuone vile utakaa.
Maybe nikutumie picha vile ilikuwa inakaa.
Sasa tuko rasio. Right? Asi picha, vaa uniform.
Wacha nikutumie picha vile
Vaa uniform.
Pita Pita hiyo uniform iko mbali.
Vaa uniform. Wewe Cyrus.
Pita uniform iko mbali sana.
Nataka uniform. Nataka uniform. Mbali wapi? Kwani inatembea? Uniform yako inarandaranda?
Hapana, niko sahii niko Kiambu na uniform iko imara, iko imara daima.
Oh. So ulipata uniform tu.
So
Sitaki kujaji vibaya.
yes, nilipatiwa.
Ulipata. So wewe haudai 1300 ya uniform. That's number one. Ulipewa uniform.
Yes, mi nilipewa uniform, so hiyo tunatoa.
Hiyo uniform tumetoa. 1300 tumetoa. Sasa ni nini unadai? Mimi siko hapa kubully Muchiri, niko hapa kusikiza your side of the story. Madam, network ya msikiti tutawacha. Hii uniform ni nini na nini? Na mbona hii nguo yako inakaa kama ule Mbona nguo yako inakaa kama ile ya Patrick the Truth?
Ilikuwa leso,
Kwani uko kwake?
Peter, acha kukua unbothered sana. Hii ni shati tu.
Hii ni ya Patrick the Truth. Anyway, tuendelee.
So uniform ilikuwa leso na shati 1350. So si tukatoa hiyo pesa ya host number 1. Kukakuja Charles, tukipeleka host number 2, sasa hatukumpeleka. Reason being, wakarushiana maneno kwa group. Eti host number 1 chama haiko transparent. Kwa nini? Tulikuwa watu 33 na host number 1 alipewa pesa ya watu 21 na anadai hiyo pesa ingine.
Ewe. Host number 1 alichangishwa na watu 33 lakini pesa ni ya watu 21.
Yes, pesa ilikuwa ya watu 21. Nini ya pili, reason ya pili, eti huyo host number 2 walikuwa wamefanyanga vitu zao like hakupiga kura kama vile tunafaa tupige, so walimpea kura chini ya maji juu ni demu wake.
Anaitwa nani? Sema.
Ani huyo demu anaitwa Grace somebody, Grace somebody, sijui hiyo jina ingine.
Grace. Okay, Grace somebody iko sawa. Hata ungemuita Patrick Mbasho iko sawa. Wachana na comment section. Wewe niangalie mimi. Comment section wote tumekunywa uji. Comment section wote tumekunywa uji. Tuendelee.
So tukaona hizo voice notes wametuma kwa group. Eti Dennis Muchiri alilala na huyu dem ndo ampe chama apeleke kwao, na sisi hatujui kwa nini walilalishana. Unaona? Alilala na huyu dem ampe chama apeleke, alilala na huyu dem ampe chama ampeleke kwao.
Ehe.
Dem the previous night akaenda Mungithi, wakakosania na huko, wakazileta tena kwa group, ndio maana hatukupeleka host number 2.
Yaani ilikulwa ndio apeleke guys kumanyoko nyinyi comment section. Too many ni likes peke yake tafadhali. Walikosania Mugithi ilikuwa wapi? Wewe na boyfriend yako ana network.
Pia hatukuambiwa, tulifanya tu kusikia hizo voice note.
Ni kama hata your boyfriend.
Walikosania Mungithi, dem aliyemnyima hata pesa ya chama na wakastop sisi kumpeleka hiyo chama. Reason being wamekosania issues zao huko wakazileta huku kwa group.
Madam, either you are dating a broke boyfriend ama ni mtu wa ama ni mtu wa forex. Network zao zinakuanga hivi.
So members waka raise issues, wakasema before chama proceed tujue ni nani host mwenye tutampea kwanza, to hold on, tuende meeting, kila mtu tusikize ni nini,
Kweli.
so tujue from there.
Dennis Muchiri mtoto wa mama. Chama namba Dennis Muchiri mtoto.
Hiyo siku
Post number 2. Dennis Muchiri amenipigia simu akamwambia kumanyoko tengeneza network. Kwa Peter Kioi ya kuendangi hivyo. Na wewe Faith utuambie nia na madhumuni yako ya kuwa hapa ni nini? Wewe Faith Water. Faith Wato. Unafanya nini hapa juu? Unataka nini? Sema. Network yako pia imeanza kuwa ya msikiti. Hapa ni kwa Kioi.
Naomba aki unisaidie na unga.
Toka chini uende uambie mwenye anakutambua akupee unga kumanyoko wewe. Toka hapa. Unakalia viti hata sina alafu unakuja kuomba unga. Uza hizo viti. Idiot. Ati naomba unga. Unaomba unga? So ujifunze kufast. Fasting is free. Kuomba ni kununua unga ni pesa. Choose one.
Unaomba unga? Lakini wacha nipandishe. Hebu Faith panda hapa juu, labda hata una unga. Faith panda hapa juu, nikubaie mimi. Mimi nakubaia unga. I swear before God I will buy you. Hata kama unataka kilo 100 nakubaia sahi. Lakini sasa katikati ya chai alafu mtu anaomba unga. Hata hatujamaliza chai mtu anaomba unga. Faith, kuja hapa nikubaie unga. Uniambie ni nini, unipe sababu legit ya kukubaia unga. Fungua kamera. Panda, mimi ndakutafuta mpaka nikupate. Hapa comment section mko watu 1300, ndawaona wote. Ndawapata tu, hata mlie ndawapata. Fungua kamera. Ehe. Nipatie sababu ya kuomba.
Nasema nafanyanga kazi ya kufua, nafanyanga kazi ya kufua, nafanyanga kazi ya kufua, sikupata leo,
Kumanyoko. Ongea mara moja wewe, mimi narudia tu. Sema mara moja.
sijapata hata naweza kuonyesha
Unataka nini?
na nafanyanga kazi ya nafanya ya kufua unga.
So, unataka pesa ngapi ya unga in short? Unataka pesa ngapi? Jisemee peke yako. Unataka pesa ngapi ya unga? Unataka pesa ngapi ya unga? That's my question. Ewe! I'm tired. Madam, unataka pesa ngapi ya unga? Make sure when the network is back. Unataka pesa ngapi ya unga?
Utanipea 500 nitashukuru.
Na kutumia 1000. Sema namba yako sahi. Sema namba yako sahi sahi sahi. Sema namba.
1 11 58 36 10
07 07.
01
Aha.
01
Aha.
11 58 36 10.
Itaita jina gani?
T is for tomato, T, T, tomato. D is for tractor, T, T, tractor.
T is for T, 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 tomato. T is for T, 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 tractor.
U is for umbrella, umbrella. U is for U, U, unicycle.
Umepata 1000?
Sijakuja bado.
Kwa mimi ni kichaa sijui mtu anaitwa Faith or what.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Umepata? Yes or no?
Asante.
Haya.
Nimepata.
Enda nyumbani. Enda nyumbani wewe. I don't have to know you. Ule msichana mwenye anasema amekwama huko bila visa huko sijui Caribbean. Nilikwambia utume pesa ndio sichangishi bila historia yako sitataja bila pesa. I swear. Hiyo 8,000 ulituma nitatuma yote hapa. Wale watu wanataka kuchangisha kwangu wakituma pesa na wapatia nyinyi wote. Sawa? Asubuhi nimpatie ule mama mwenye asubuhi nililipia ule mama mwenye alikuwa anasema ako hospitali, si anasema nilimuona hospitali Utawala. Nikamwambia huyu jamaa atume, huyu anaitwa Imara Travelers, atume 5000 ndamrudishia. Nimerudisha 5000. Nimetuma back 5000. Nimekupatia wewe 1000, that's 6000, nimebakisha 2000, nitapatia watu wawili hapa. That's it. Na ndawapea evidence hii mkitaka. Nilienda nikamuona hospitali na nikalipa hiyo 5000. So msione eti kama hata nikiwalipisha naenda kukula. Saa ingine nawapea.
Pengine ninawapea nyinyi mkule. Sawa? Si tunawalipisha nikakule. Hapana, mimi niko sawa tu nikikula mutura na shiba. Mimi niko sawa. Tunaelewana? Naweza waonesha evidence, wacha niwape. Kwa hiyo WhatsApp, kwa hii message ni zangu, kwa hii ni zangu, mimi siwezi wadanganya, I cannot lie to you. Ndio hii. Wacha niwape evidence. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa, si ndio hii? Kwa hiyo mpesa yangu sikuwa na pesa, si ndio hii? 8000 from Roslyn Ofel. Nikarudisha hiyo pesa ya huyo mama 5000. Nikatumia Geoffrey Getwiba. Nimetumia huyo mama sahi 1000. Si ni sawa? Mimi siko hapa kuwaitisha ati nikule. No. I am human. Usiwakuli mimi. Nakuchaji lakini hawa ndio watakula na mimi nitakula dhao. Hata nimekumbuka. Takula dhao na nyinyi mkule hiyo ingine yote. Hiyo 7. Si ni sawa? Ama nimefanya makosa? Kama ni makosa mniambie nimefanya makosa. I will do what? I will find a way. Ndio mkianza kunichamba mniambie nimechamba kama hamjakula na nyinyi. Ako pale hospitali hapa hapa Utawala. Nimempelekea hiyo siku nikampea. Ndio maana nilisema I will charge you. Cause pia comment section hawakumbukwi. Comment section hawakumbukwi. Thank you so much for the coffee. Hamkumbukwi. Hawa host wenye mnaendaga kwao live streams ni kutapu wanataka, ni kutapu wanataka uwatapie na uwapatie. Mi hata sasa mpaka kuna madam anadai 22,000. Nani madam fulani hapa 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 Huruma alikula 16,000. Nilimpea. Amkumbuki, wanataka nyinyi muende mtume roses, mtume gifts, mtume alafu baadaye wawaache. Mkitoka live hata simu hawashiki. Hata simu hawashiki. I swear before God. Hata kama huwezi saidia mtu kipesa, msaidie tu kimawazo. Mi kuna dema kwa comment section nimeshindwa kumreplya because kuna mtu amenidanganya. Okay. That's the truth. And then huko mseme Kioi ni mbaya. Mimi sina shida. Do I care about someone saying mimi ni mbaya? Do I really care about that? I don't care. Mimi sijui watoto wangu wanalishwa na nani. So leo nikiona mtoto wako amekula, naona ni wangu amekula. That's why Mama Gift wa TikTok anasemanga bwanake ni Peter Kioi. Ule Mama Gift. Sijui kama ako hapa comment section. Huyo Mama Gift anasema bwanake ni Kioi. Juu tulianza na yeye akiwa na 900 followers. Wacheni nyinyi mnampata at 20,000, at 40,000 followers. Na sitaki validation. Mungu yuko mbinguni. Saa hii ndio Dennis anani text na namba nyingine juu juu ni yangu. Unaona? Saa hii ndio Dennis anani text. Why ni you know I cannot lie to you. Ndio hii message saa hii ndio nimetuma. Niwaeke. Saa hii.
Sio kesho, ndio hii. Ajui ni mimi. Niko na namba 1000. Nikamwambia hey, join group. Hi to group gani? Nikamwambia kuja live ya Kioi. Angalieni time. Nimuone kama nadanganya. Time. Juu ajui ni yangu, ajui ni mimi. Ajui ni mimi. Wameongeza chai. Wacha ni end live ni kama sasa na full tea. Wameongeza huko kwa group. Wameongeza. Wameongeza chai na waletea saa hii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.